Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku nyingine tena ambayo tupo darasani kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na mbele yako unayemwona ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na mwalimu Melkizedeki, na tutakuwa tena darasani kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na somo letu la leo ambalo tutakalokuwa tunalokwenda kuliangalia na kujifunza, tunakwenda kuangalia somo zuri sana linalokwenda kwa kichwa kinachosema kuiendea hatima yako. Kuiendea hatima yako. Tunakwenda kuangalia hatima ya mwanadamu. Hatima ni kitu gani na mtu anaiendeaje hatima yake? Kwa lazima ujue kwamba hatima ni nini na mtu anaiendeaje hatima yake. Na kwa kwanza, hebu tuangalie hatima ni kitu gani. Hatima ni jinsi ulivyoamriwa na Mungu uwe. Tunaona kumbe hatima ni jinsi ulivyoamriwa na Mungu uwe. Maisha ya mwanadamu yalishaamriwa na Mungu mwenyewe, na kila aliyeumbwa ana kitu ambacho Mungu alichokiweka ndani yake kwa kusudi ufalme wa Mungu ujengwe na utukufu wa Mungu uwe mkubwa. Na ndicho hicho ambacho tunachosema hatima, yani hatima. Sasa kwa siku ya leo tutaangalia, tutasogea mbele kidogo, tutaangalia vipindi vitatu vya mwanadamu, vipindi vitatu vya mwanadamu. Na siku ya leo tutaangalia kipindi kimoja, tuangalie hivi vipindi vitatu ni kipindi gani? Cha kwanza ni kipi? Cha pili ni kipi? Na cha tatu ni kipi? Na kina maana gani? Tutakiangalia hicho kipindi na tutapata jibu. Lakini kabla hatujaendelea, tutaangalia maandiko yenyewe yanasemaje katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tunaona maandiko matakatifu namna anavyotuambia katika Mwanzo hii sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mungu alipomuumba mwanadamu, tunaona kwamba dhumuni kuu la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni nini? Tunaona kumbe alipomuumba hakumuumba mwanadamu ajiendeshe maisha yake jinsi aonavyo yeye. Kumbe aliumbwa kwa kusudi na mpango wa Mungu ya kwamba akatawale samaki na vitu vyote vilivyomo duniani, na si tu kutawala, azae akaongezeke. Mungu huwa anapenda maongezeko. Katika kila anachokupatia Mungu huwa anataka maongezeko. Na ndio maana Adam na Hawa Mungu alitarajia maongezeko juu yao. Kwa hiyo tunaona kumbe hatima ya kina Adam na Hawa walikuwa wanaendea maongezeko. Swala la kuumbwa ni swala lingine na swala la maongezeko ni swala lingine. Lakini kwa kinywa cha Mungu alishatamka kwamba watakwenda kuzaa na kuongezeka, na maana Mungu aliwabarikia akaachilia baraka. Kila aliyeumbwa na Mungu, Mungu alishaachilia baraka ya maongezeko. Iwe ni katika kazi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara, Mungu anataka maongezeko. Iwe ni katika huduma, Mungu anataka maongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ni utangulizi na lilikuwa ni neno letu la msingi Hem, tuangalie hivi vipindi vitatu ni vipindi gani, ili tuweze kupata mwangaza zaidi. Tutaangalia kipindi cha kwanza kabla ya kuzaliwa. Kuna kipindi cha kwanza kabla ya kuzaliwa, kuna kipindi cha pili baada ya kuzaliwa, na kipindi cha tatu kuiendea hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulivyosikia kwamba leo tutaangalia kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuzaliwa mwanadamu. Mwanadamu kabla ya kuzaliwa mwanadamu, ambao tumeona hapo mwanzo, msingi wetu ni Adam na Hawa, kwamba Mungu aliachilia baraka na hiyo baraka bado ipo inatembea na sisi hadi leo, kwa sababu sisi hatukujiumba, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu ndiye aliyetaka tuwepo hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kama matano ambayo inatakiwa uyajue katika hii kabla ya kuzaliwa. Inatakiwa uelewe na ujue, ufahamu Mungu yeye anasema nini na anazungumzia nini mwanadamu kabla hajazaliwa. Mungu yeye anasema nini na alishaamua nini juu yako. Halo, nafikiri tupo pamoja. Jambo la kwanza, kila mtu kaamriwa na Mungu maisha ya ushindi. Tunaona kumbe Mungu alishayatengeneza maisha ya ushindi kabla wewe haujazaliwa. Mungu alishatengeneza maisha ya ushindi juu yako. Na ndio maana katika Yeremia 1 inasema kwamba ukisoma Yeremia 1 Mungu anazungumza na Yeremia alipomuita akamwambia kwamba kabla haujatungwa mimba katika tumbo la mama yako nalikujua, na si tu kukujua, nalikutakasa. Si tu kutakaswa, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Tunaona kumbe maisha ya ushindi ya kule alipokuwa anapaendea Yeremia yalishaamriwa na Mungu. Maisha kila mtu yalishaamriwa ya ushindi, yaani wewe ni mshindi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ushindi upo. Tunapoiendea hatima yetu, hatuendi kuutafuta ushindi, tunauendea ushindi, kwa sababu ushindi hatujautengeneza sisi. Mungu ndiye aliyetengeneza ushindi juu ya kile ambacho tunachokiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo inatakiwa ufahamu, hakuna mtu aliyeamriwa na Mungu kushindwa. Huyo mtu hayupo katika misheni ya Mungu. Kila aliyeumbwa na Mungu, hakuna mtu aliyeamriwa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu aliyeamriwa na Mungu kushindwa. Watu wote wameamriwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushinda kunatoka wapi? Kuna mtu ana swali anasema, sasa ukisema hivyo mtumishi wa Mungu, kushindwa huwa kunatoka wapi? Utaona hapa mbele kwamba mbona watu wengi huwa wanashindwa. Hakuna misheni yoyote ya Mungu maadamu alikuumba ukawepo hapa ulimwenguni, hakuna mtu aliyeamriwa na Mungu kushindwa. Leo hii vaa huo ujasiri katika jina la Yesu kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu aliyeamua ushindi juu yako ni Mungu wala si mwanadamu. Wewe ni mshindi katika kila unachokiendea, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma. Wewe ni mshindi tu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili. Jambo la tatu, maisha ya kila mtu yalishapangwa na Mungu. Yaani maisha ya kila mtu unayoyaona hapa duniani yalishapangwa, yalishaamriwa na Mungu ya kwamba wewe uwe nani, wewe uwe injinia. Kuna wengine wameamriwa kuwa wachungaji, kuna wengine walishaamriwa kuwa maaskofu, kuna wengine walishaamriwa kuwa maraisi. Tunamwona Yeremia alishaamriwa kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo hivyo ulivyo na uhodari huo huo Mungu alishaamua, na ndio maana katika Waamuzi sura ya 6 Mungu, malaika wa Bwana anamwambia Gideon alipokuwa ameketi, alipokuwa na mawazo anafikiri juu ya maisha na changamoto ambazo wanazozipitia katika familia yao na katika Israeli. Mungu akamwambia, inuka kwa ushujaa na uhodari huo huo, kwa sababu mimi ndio ninayekutuma. Kwa hiyo tunaona kwamba kila mtu maisha yake yalishapangwa. Yeyote unayemuona hapa duniani juu ya kile anachokifanya, si kwa sababu ametaka kufanya yeye, kwa sababu Mungu alishaamua na alishapanga kwamba wewe utakaa sehemu fulani na utafanya jambo fulani. Wewe utakuwa mfanyabiashara, mwingine atakuwa askofu, mwingine atakuwa mchungaji, mwingine atakuwa mwajiriwa, mwingine atakuwa yani kuna watu katika huduma hiyo hiyo Mungu amewaweka. Huduma haiwezi kwenda pasipo watu fulani ndio wanaosababisha huduma hiyo iende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dunia hii tunategemeana kwa sababu maisha ya kila mtu yalishapangwa, na aliyepanga si mtu, si mchungaji wako, si askofu wako. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumpangia mtu afanye nini, kwa sababu tayari maisha ya kwako wewe yalishapangiwa na Mungu ya kwamba utakuwa nani na utafanya nini hapa duniani, kwa sababu katika kila unachokiendea, unachokifanya, haufanyi kwa utukufu wako, unafanya kwa utukufu wa Mungu. Lengo kuu, Mungu achukue utukufu juu ya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo jitahidi sana juu ya kile ambacho unachokifanya kimpendeze Mungu na kiwe na utukufu, kwa sababu wewe hauishi kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya kupendeza moyo wako tu. Unaishi kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu ujengwe kwanza, ili wewe ufanikiwe juu ya kile ambacho Mungu alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Jambo la nne ambalo ni la muhimu sana, ambalo inatakiwa ulijue na ulielewe, na hapa ndipo watu wengi wanapochanganyikiwa na wanapata shida sana. Jambo la nne, yapo matukio yaliyobeba hatima yako. Yapo matukio yaliyobeba hatima yako. Ukisoma kitabu cha Ayubu tunamwona Ayubu alipokuwa akiendea hatima yake, tunaona alikuwa na mifugo, alikuwa ni tajiri, alikuwa na watoto wazuri, hakuwa masikini, alikuwa ni mtu aliyejitosheleza. Lakini tunaona yapo matukio yaliyomkuta Ayubu ambayo si ya kawaida. Tunaona Ayubu huyo huyo katika kuiendea hatima yake alipoteza mali, na si kwamba alitaka yeye kupoteza mali, ni kwa sababu Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Si mali tu, akapoteza watoto. Alipoteza vitu vingi, akapoteza. Ni kwa sababu Mungu alimruhusu shetani ili apate kuchukua utukufu, apate kujivunia kupitia Ayubu. Si tu kupoteza watoto. Tunamwona Ayubu alipigwa na majipu mwili mzima. Tunajua haikuwa rahisi mke wake kumwambia mkufuru Mungu wako ukafe, na maana ilikuwa ni tukio baya, yalikuwa ni matukio mazito sana ambayo kibinadamu kuyastahimili yanakuwa ni mazito. Ili ufikie kule unapokwenda, kumbe kuna wakati mwingine lipo tukio linalokusababisha ufikie kule ambapo unapokwenda. Yapo matukio mengine ambayo tunapitia, kupitia yale matukio yanatuimarisha kwenda viwango vingine. Kwa kuanzia leo usiogope, kwa sababu Mungu ndiye aliyoko upande wako. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliyoko juu yako? Usiogope. Yapo matukio ambayo yanayobeba hatima yako. Na hapa sasa ndipo watu wengi ambao unakuta wanashinda.